Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa hiyo wagonjwa wetu sasa hivi wanahitaji tiba damu ambayo ni mazalia ya damu ambayo ni ile FFP ili waweze kusurvive na waweze kuwa vizuri. Japo itachukua muda, lakini hiyo pia itawasaidia kuweza kurudi katika hali yao angalau kidogo nzuri, ili waweze kupatiwa matibabu inavyotakiwa, na kupitia hayo matibabu basi ndipo hapo taratibu mtaona mmoja mgonjwa baada ya mmoja baada ya mwingine wanaanza kupata nini, kupata nafuu kulingana na hivi vimiminika wanaendelea kuvipata. Na pasipokuwa na hivi vimiminika hakuna kitu chochote ambacho wanaweza wakapewa. Hakuna chochote ambacho wanaweza wakapewa kwa muda huu hapa.
Dokta, kwa idadi ya watu ambao wamekuwa wakipata sasa, je, kuna matumaini yoyote kuongezeka?
Yaani kwanza tunafurahi na tunashukuru kwa sababu unit moja tunasema ile begi moja tunapoitengeneza zile product tunapata product tatu, ambayo tunapata packed RBCs ambazo ni zile chembe chembe nyekundu, tunapata hiyo plasma, fresh plasma.
Tunaendelea na hili zoezi la uchangiaji wa damu, kuwachangia hao wenzetu waliopata ajali ya moto huko Morogoro. Tunamshukuru sana mbunge wa Mkuranga ambaye ni naibu waziri wa uvuvi. Amefika hapa, ameweza kuleta vijana zaidi ya 50 wa CCM kuja kuchangia damu. Kwa kweli tunamshukuru, tunampongeza sana, na yeye alikuwa ni wa kwanza kuchangia, na vijana bado wanaendelea kuja, na amesema bado wengine wapo kuja kutusaidia kuchangia damu. Kwa kweli uhitaji ni mkubwa sana. Hospitali tumekuwa na wagonjwa wengi wahitaji wa damu. Kwa hiyo tunaomba na taasisi zingine na makanisa, misikiti, tunaomba waweze kuitikia wito huu, waweze kutusaidia ili tuweze kuokoa janga hili lililotukuta hapa Tanzania. Karibuni sana wananchi. Hata kama kuna kundi lingine labda limejikusanya liko nje lingehitaji kuwafuata, pia tuko tayari kuwafuata mahali walipo kama wako wengi, lakini tunashukuru vijana ni wengi na watu ni wengi wamekuja na tunaendelea kukusanya damu. Karibuni sana.
Je, kutokana na hao wagonjwa waliokuwepo, uhitaji wa damu ukoje? Ni kama kiasi gani?
Uhitaji ni mkubwa na hatuwezi kusema ni kiasi gani kwa sababu tunamuongezea kila mtu damu kufuatana na anapohitaji wakati, lakini hospitali hii inatumia chupa 120 na kuendelea kwa siku. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa sana. Ni vipi wananchi waone jambo hili, tuguswe, tuweze kuchangia damu kuwaokoa hao wenzetu wapatikana na hii shida.
Subscribe MCL Digital.